Kwanza shughuli hii ya dakika 45 hizi na akianzisha kabumbu hiyo, Vifundo FC dhidi ya Tumaini FC katika viwanja vya Chuo cha Bandari, michuano ya Ndondo Cup 2021. Nami ni mtangazaji wako Eid Salim, kuwaleteni shughuli nzima dakika hizi. Pambana kule kweli kule mbele, Ibrahim Koba. Ibrahim anapambana sasa, anacheza shuti mbali, mpira anakuwa anacheza kule, mlinda mlango anamtoka, lakini wanacheza sasa Vifundo. Sheko pembeni, Michael Jeremia, Jeremia Michael anakwenda kuwacha mwenyewe, watu wanachukua ngoma taratibu, wanaondoka. Kwa tena cross dongo inafika katika lango la Tumaini, bado Vifundo anajaribu fanya jaribio. Haya, hapo sasa mbio, mwenye mbio anafanikiwa tayari, ameshakuwa katika impossible angle, alikwenda kucheza na ndivyo sivyo, akamkwepa, lakini eneo la Vifundo FC wanaondoka ikiwa nafasi nzuri sana kwa Vifundo, akamata kule mlinda mlango Baltazar Makene, jaribu kuondoka nao sasa. Said Salim tayari alikwisha otea. Salim Said line one, kibendera kiko juu. Salim Said alikwisha otea hiyo hapo, dhahiri wa shahir alikuwa peke yake. Nelson Lembo shekwa mbele kule, sasa atafanya nini? Nafasi kwa mpira anakwenda nje, wanapoteza nafasi ya wazi Tumaini FC. Ni mpira mzuri, tazama alivyowekewa, ilimlazimu kutulia tu na kumwangalia mlinda mlango amekaa wapi. Aliwatoka kawa na mbio zake hivyo, watu wakala zote. Kadi ya njano hiyo imetoka kwenda kupiga mpira Isa Mbaki. Unaweza kujiuliza ni pasi au mpira umekataa ule. Frank William cheza tena Frank nahodha na amekwenda ku Ibrahim Koba. Koba shapiga chinga kwanza, Koba anapita, anaweka cross, imefika ile nzuri sana katika kwenda kubabatizana wenyewe Vifundo, bado ngoma iko kwenye lango la Tumaini. Shafinywa mtu lakini imekataa ile. Kagawa Ibrahim Koba, Koba anapita sasa, Ibra mupoteza kirahisi sana Ibrahim Koba. Chama Abdallah Bakari, watu wamekula zote, ni fao, amelala pale chini. Tazama hiyo hapo, je, Michael Jeremia wakati anapewa pasi Cup, ni mlinzi wa kulia, kamata kule mlinda mlango Frank William, shika pembeni sasa, anasogea Tumaini, utafanya nini katika lango la Vifundo? Shoti inapigwa lakini inakwenda juu, anapoteza ngoma ile kirahisi sana. Florent Milanzi wanaondoka sasa, Vifundo inawekwa tena ndani, kamata kule mlinda mlango ameonyanyua na gongo kichwa na Paul Nyanungu, bado anachezwa katika lango la Tumaini. Cheza na vizuri, anaondosha Paul Nyanungu, jaribu kutana Said Oseja anakuja nao lakini anakataliwa na Paul Nyanungu. Shughuli kwa hapo sasa. Cheza na mlinda mlango wake Rahim Shehe. Wanacheza bado Vifundo, anaondoka nao tana vizuri sana, nafasi kwa mpira unakwenda nje kule. Ibrahim Koba yule kwa anajaribu kupambana kupiga ule mpira lakini umekataa ama umekatika na kwenda nje. Anaanza Rahim Shehe, shapiga mpira pale sasa Paul Nyanungu, mpira mrefu juu na gongo wa kichwa katika lango la Vifundo, anaondoshwa na Chama Abdallah. Oh, unarudi tena unagonga kichwa Elisha John, bado anacheza chezo na hemea pale, kamata mlinda mlango Rahim Shehe, piga mpira mrefu huko sasa Rahim kimbilia Paul Nyanungu, miongoni mwa Eish haula Ukitazama marejeo ya picha, Paul Nyanungu alikuwa anakwenda kupiga ule mpira ukaenda kwenye Paul Nyanungu huyo. Kweli kwa wapigaji wazuri wanapata kuta wachezaji watano kwa Tumaini. Haya, kaiacha, wanapiga shuti habari, mpira unakwenda nje kule, unapoteza nafasi. Alipiga ule mpira hiyo hapo, mpira kauanzisha kwa Twaha, anaopiga mbele mpira wanakimbilia sasa. Mwamuzi anasema umesukuma, hiyo ni foul. Lembo kwenda kumsukuma Chama Abdallah. Hiyo hapo alikuwa anakwenda Chama Abdallah pamoja na Nelson Lembo. Nelson mchezo unarudishwa. Na wachezaji wawili wako pale chini kwenda kugongana kuwania mpira wa juu ule pale pale chini. Watu wa huduma ya kwanza tokeni, shughuli iendelee. Kwenda kuzungushwa kweli kweli, akateswa kutoka vusha kikeo kikoe kile. Hassan Musa huyo hapo akawa anapambana na Ibrahim Koba. He, bilinge bilinge hizo. Koba Ibrahim amehamisha upande sasa, atafanya nini? Nafasi kwa Kagawa kwenda kutoa nje. Bakari Kagawa kaiweka vizuri sana, ameiseti ile, wanapiga shuti, mpira anakwenda nje kule, goal kick uliopotea imeshikwa ndani nzuri na gongwa kichwa na kwenda kwenye mikono ya mlinda mlango Baltazar Makene. Hata hivyo shapigwa ule mpira umekuja huku nam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Chuo cha Bandari. Jana Tumaini hao wameweka duara, Shukuru Nelson Lembo, lakini kwa upande wa Vifundo na wao ni half time, mchezo kati ya Vifundo FC dhidi ya Tumaini FC, na mwamuzi anaanzisha sasa kabumbu. Baada wa niko uko nami Eid Salim, mchezaji mmoja yuko chini wa Vifundo. Hiki ndio Kigoma ama zile amsha amsha, kwa na mpira unaondoshwa kwenye hatari, anakimbilia yuko peke yake, lakini mwamuzi anasema ni foul. Mrefu ambao ulikuwa umepigwa Twaha Kipelembe kaenda kuchezewa sivyo, shanyanyuka akiwa anaugulia kule kule. Koba Ibrahim kamwekea Said Salim, ameshatoka kule upande. Said Sao kaenda kuokoa kwa mashughuli yote ambayo nimeifanya, mpira ambao nimeupiga shaondoshwa mpira ule pana Michael Jeremia. Koba Ibrahim ana control sasa, Koba anajaribu kupita, mwamuzi anasema hakuna mkwaju wa penalty ama hakuna foul. Kiangalia marudio ya picha hizo, hiyo hapo, hiyo Michael Jeremia mrusha sasa, Ibrahim Koba anaweka pasi nzuri sana, inapita ile nafasi, unapika kambani, mara kwanza anafika kambani kwenda kuweka bao moja zuri sana. Bakari Kagawa anakwenda kufunga bao la kwanza kwa upande wa Vifundo FC ambaye limepigwa toka upande huu na Ibrahim Koba, akaachiwa akasetiwa tu safi kweli kweli, alikwenda kuwekewa akatengewa, akamchungulia tu mlinda mlango Baltazar Makene amekaa wapi, akaweka kwenye kimia kule. Badiliko kwa upande Tayari alikwisha utea, ilipigwa ile tayari, kibendera kilikuwa juu cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Paul Nyanungu. Shaka pira ndani sasa katika lango la Vifundo, unaondoshwa kwenye hatari. Mabadiliko yanafanyika katika tena kwa upande wa Tumaini. Omtiti foul hiyo hapo, foul. Shafi Juma shapenyezwa kule, bado anajaribu control sasa. Ibrahim Koba piga shuti nzuri na mkuta kile mpira unakuwa na kasi nne, unakwenda nje. Cheka kona ndani na mpira unakwenda nje. Goal kick chungwa, kona nzuri lakini kosa tena utulivu. Ibrahim Koba anapoteza mpira, bado anacheza vizuri sana, anawezekana nafasi tayari. Mwamuzi anasema kwisha otea. Uledi Adam. Naam, kiangaliaje kitu anacheza iko sawa sawa, kwisha otea. Anacheza, mwamuzi anasema ni foul, kwenda kumwekea namna hiyo, kwenda kuwekewa munda ile. Baltazar Makene kwa ndani nzuri sana, mpira unakwenda nje ule, na alipiga vizuri lakini umeenda juu ya mwamba, unakwenda kuchopu mpira, nafasi tena nyingine, Vifundo anaweka kambani, bao la pili, funga bao la pili, anakwenda kuweka kambani bao la pili. Ulichezwa kama ukaondolewa, ikarudishwa tena na Cavani, ukapigwa ukawa hauna nguvu sana ule mpira, kwa unadunda dunda tu, hatimaye umeenda kuishia kwenye kamba. Kwenda kuondosha Paul Nyanungu, zungumsha mtu pale pale kwenye box, unarushwa pembeni kule Seja. Haya tena kaotokezeo kama hata safari mlinda mlango Baltazar Makene alikuwa yuko onside, angetulia tu pengine ilikuwa ni bao la tatu kama angetulia. Sasa aweze kupiga Umtiti Samuel, wanaondoka kwa kweli. Michael Jeremia akawekewa pembeni, Jeremia Michael unaambia ulikwisha otea, anaambia ulikwisha otea. Namna gani mwamuzi anafunika kwa penalty. Idadi ya mabao ambayo amefungwa hiyo hapo, aliruka kaenda kugonga kwenye mkono mpira, wanapiga, anacheza, anaweka kambani. Aliifuata mlinda mlango Rahim Shehe, ilikuwa na kasi kweli kweli. Mabao ni 2-1. Hiyo hapo alifuata, alienda kwenda kucheza tena, bado katika lango anachezwa, anapambana safari hii, kono ameangukia vibaya Edson Cavani. Baadhi ya mashabiki ambao kwenda kupambana. Bakari Kagawa unaingia ndani sasa, nafasi pengine kwa Tumaini na kuondosha Michael Jeremia Uledi kaweka pembeni sasa, naweka cross nzuri sana. Oh, cheza vizuri, wanaondosha kwenye hatari. Pambana dakika za mwisho mwisho hizi sasa. Inawekwa tena ndani ya nafasi. Oh, anapoteza nafasi ya wazi, la haula. Oh. Ah. Nafasi ya wazi wanapoteza Tumaini FC. Ni utulivu tu. Yeye alikuwa anataka kwenda kupiga jishuti kubwa, pengeweza kuwa na jambo. Yuko chini Rahim Shehe. Yeye kaumia. Hiyo hapo cross ilikuwa nzuri. Mpigaji wa kumalizia alikuwa na hakuwa na utulivu. Naam, hakuwa na utulivu. Amenyanyuka Rahim kwa chini. Hiyo hapo wakati anakwenda kuwania ule mpira, tazama bado hiyo hapo, unaona kabisa hiyo ilikuwa ni foul ya wazi kabisa. Anafanyiwa matibabu ya awali. Atolewa nje Michael Jeremia, mlinzi wa kushoto huyu, ushapiga mpira wa foul umekwenda nje. Hiyo hapo kwenda kucheza akachezewa ndivyo sivyo, kwenda kupiga ule mpira wa foul bora katika mchezo huu. Kaka moja kwa moja kamata mlinda mlango Rahim Shehe. Kene Rahim Shehe akasema hapana, hiyo naiweka kwenye himaya yangu mimi. Wanaondoshwa tena vijana wa Vifundo, kauacha umetoka nje, haelewi Baltazar Makene, niambieni kona hapo wakati anakwenda kuzuia. Do chanza kona fupi, Vifundo FC anapita nao bado, wanaondoka nao bado kule, wanakwenda kucheza vizuri, wanaotoa nje kwenda kurusha ule mpira sasa. Tumaini kuelekea lango la Vifundo wanaondoshwa, unaikwa tena ndani, unagongwa kichwa, watu wanaosha. Michael Jeremia. Naam, dakika 90 zimemalizika katika mchezo huu wa leo. Ilikuwa furaha kwa timu zote mbili, wachezaji wakiwa wanapongezana. Haya, dakika 90 zimemalizika katika viwanja vya chuo cha Bandari. Ulikuwa nami Ulama Eid Salum. Kwa dakika 90 za mchezo, mabao ni mawili kwa Vifundo, Tumaini wakiwa wana bao moja. 53 asilimia umiliki wa kabumbu kwa Vifundo na 47 kwa Tumaini FC kwa dakika zote 90 kwa takwimu hizo. Full time Vifundo FC 2 Tumaini 1. Kwa heri.